Katika chama chetu kauli mbiu kubwa ya uchaguzi huu ni tunza amani, kuza demokrasia. Kwa nini? Kwa sababu uongozi wa serikali ya mtaa kikatiba ndicho chombo cha kwanza kwa serikali ambacho kimepewa mamlaka ya kuhakikisha amani katika maeneo yote ya mtaa, vijiji na vitongoji yanakuwa kwenye mikono yao. Ukitizama kwenye ibara ya 144, 47, 46, 47 ya katiba inataja kazi za serikali za mtaa ni pamoja na ulinzi na usalama katika mitaa yao, katika vijiji na katika zile ngazi za chini. Katika hali hiyo, sisi tukaona hatuwezi kuja na kinachoitwa sera kama walivyozoea watu wengine, tuanze kusema mkituchagua tutajenga barabara, tutajenga sijui miundombinu na nini. Hapana, tumekuja na sera muhimu kwa ajili ya shughuli muhimu zilizotajwa kikatiba au kikanuni au kisheria za kazi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ni kutunza amani katika eneo lake, lakini pili, kukuza demokrasia. Sasa sisi ni wadau wa amani, ni wadau wa amani kwa sababu nchi hii bila amani shughuli haziwezi kwenda. Hatuwezi kuwa na vyombo vya habari, hatuwezi kuwa na vyama vya mpira, hatuwezi kuwa na timu za mpira wa miguu, hatuwezi kuwa na shughuli za maendeleo, hatuwezi kufanya uzalishaji wa aina yote kama nchi inavurugika. Na tunapata experience duniani kote, vurugu katika nchi zinaanzana na masuala ya kutafuta madaraka kwenye siasa. Siasa ndio chanzo kikubwa sana za kuleta vurugu katika nchi mbalimbali. Unafanyika uchaguzi, mtu anashindwa, anakataa, na anayeshindwa anasema mimi sijashindwa. Vurugu inakuwepo, anashinda mwingine, anachagua mwingine. Vile ndio vinakuwa viashiria, ni vyanzo vingi vya kuonyesha amani katika nchi. Tukasema sisi chama chetu tunataka amani na hatutegemei katika uchaguzi wa serikali za mtaa huu wa mwaka 2009 kutakuwa na viashiria vyovyote vya kuvunja amani. Sisi hatutegemei hivyo, na tunaamini kwamba hicho kitu hakitakuwepo, lakini lazima tuseme kwamba tunataka amani katika uchaguzi wa kesho tarehe 24, kwa sababu wagombea wetu wameanza kutishwa. Kuna wengine wote niliwaambia watu wawe hapo wote wanafuatwa usiku, wanatishiwa, wanatishiwa kukamatwa, wanatishiwa maisha. Sasa kama wilaya nzima, yaani kata zote, mitaa yote 22, mitaa 10, mitaa 199 CCM imeshapita bila kupingwa. Hii mitaa mitatu nini tena? Tatizo liko wapi? Sisemi kwamba lazima mimi nishinde. Mimi nitakubali, tukishindwa nitasema tumeshindwa. Lakini figisu ya nini? Kwa hiyo nilikuwa nimeona ni vizuri tuzungumze. Naomba sana idara inayohusika na ulinzi na usalama, hakuna kisingizio katika uchaguzi huu, kwa sababu jiji zima uchaguzi upo katika sehemu tatu. Vituo jumla yake yote, yani katika hiyo mitaa mitatu vituo vitakuwa vitano. Kule hapa Chadulu kutakuwa na vituo viwili vya kupiga kura, kule Chiikwi kitakuwa kituo kimoja cha kupiga kura, na Njedengwa kutakuwa na vituo viwili. Lakini kule Chadulu hapa kutakuwa na wapiga kura 1492 kama itakuwa sawa sawa katika rekodi tulizopata. Lakini kule Chiikwi kutakuwa na wapiga kura 596. Njedengwa kutakuwa na wapiga kura 1139. Kwa hiyo wapiga kura ni wachache sana. Kama wapiga kura 1492 wanagawiwa kwenye vituo viwili, maana yake mpaka kufika saa 8 saa 9 shughuli ya upigaji kura itakuwa ishaisha. Na kuhesabu kura, yani nazungumzia wale wote, na hakuna uchaguzi ambao watakuja itokee kwamba waliojiandikisha wote wapige kura. Kwa hiyo tunatarajia pengine katika ile awa 1492 labda atakuja 1000 na kura 1000 kuhesabu kutoka saa 10 wala tutarajii kufika saa 12. Ni jambo la lisali moja au dakika 45. Kwa hiyo tunatarajia mpaka kufika saa 12 ya jioni kesho matokeo yatakuwa yameshatoka, na kwa hiyo atakayeshinda ataanza kushangilia na kutakuwa anatuache huo ushindi kwa amani. Hatutegemei tena kura hizi 1499 au kura 1139 au kura 590 uhesabuji wake na utoaji matokeo ufike tena mpaka saa 8 usiku, watu waanze kukaa kudai tunataka matokeo, tunataka na nini, waje kusukumana na mabomu ya machozi na mbwa wa polisi na nini. Hicho kitu hatutegemei. Tunataka amani katika uchaguzi huu kwa sababu hakuna kisingizio chochote cha kutuletea vurugu ya kuchelewesha matokeo ya uchaguzi wa kesho kwa visingizio vyovyote, kwa sababu wapiga kura ni wachache, vituo ni vichache. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusema kwamba tutafika mpaka saa 1 usiku, saa 2 kusubiri matokeo ya uchaguzi wa wenyeviti wa mtaa wa kesho. Hilo la kwanza kubwa. Lakini la pili, tunazungumzia kukuza demokrasia. Nchi hii ni ya kidemokrasia, tumetaja kwenye katiba. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ya kijamaa na ya kidemokrasia yenye kufuata mfumo wa vyama vingi vya siasa. Leo nchi ina vyama 19, lakini Dodoma tumefanikiwa kupata sisi chama cha wakulima na chama cha CCM. Tuko mtu mbili tu hapa, ni CCM na chama cha wakulima. Lakini wagombea watatu hawa, Ndio demokrasia imekuwa ni kwa sababu hivi ingekuwaje kama huko wanakosema mkoa mzima umepita hakuna mgombea hata mmoja wa chama kingine? Kwa hiyo sisi tumejitahidi kuhakikisha kwamba demokrasia inabaki, na ndio maana tumepigania kusimamia wagombea wetu, kuwasimamia katika hatua za uteuzi, kupigania mpaka zile pingamizi tulizowekewa ili demokrasia itamalaki. Kwa hiyo tunafanyaje? Lazima tukubaliane tukuze demokrasia kwa namna, na kukuza demokrasia ni kuacha matokeo ambayo yatajitokeza yakatangazwa kama yalivyo. Atakayeshinda atangaze kushindwa, kusiwe tena na maneno mengine, kwa sababu hiyo itatukatisha tamaa. Kama hata kwenye serikali ya mtaa tena bado watu wanatoa macho na kutafutana na nini, wakati huku ni wanachagua kiongozi wao katika mtaa wao wenyewe, wakazi wa mtaa wanachagua mpiga kura wao. Hatutegemei tena aje mtu kutoka kwenye wilaya atoe maelekezo. Hatutegemei wasimamizi wa uchaguzi wa vituo kukubali au kupokea maelekezo mengine yoyote nje ya kanuni ya uchaguzi, nje ya sheria ya uchaguzi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba matokeo ya uchaguzi kesho yatazingatia kufuata kanuni ya uchaguzi zilizowekwa, na wasimamizi wa uchaguzi wahakikishe kwamba kwa sababu ya kukuza hii demokrasia wakubali matokeo, atakayeshinda wamtangaze bila FIGISU yoyote. Tunataka amani katika uchaguzi wa kesho. Huo ndio ujumbe mkubwa kwa ndugu zetu waandishi wa habari, mtusaidie kuwapelekea wananchi kwamba sisi tunashiriki Dodoma, tunashiriki Morogoro, tuko Simiyu, tuko Musoma. Kote huko tumeambiwa ni FIGISU, watu wanatishiwa. Kwa mfano kule jana mtu wangu kwenye kampeni kakamatwa kule Morogoro kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 11. Sasa uchaguzi huu kwenye vijiji tu, wagombea nani kwenye CCM na chama cha wakulima, hakuna mtu mwingine, ni wawili. Sasa chama kikubwa kama cha CCM, chama ambacho kina miaka tangu uhuru wa nchi iko kwenye mikono yao, leo wanakuja tena kuanza kutuwekea mikwara na nini, wagombea wa chama ambacho kina miaka hata 10 haifiki. Hii ni aibu. Kwa hiyo FIGISU zilikuwepo, ila mimi ni mtaalamu wa mambo haya, nina uwezo mkubwa sana wa kucheza na hii michezo hii ya hii. Nilisimamia mwenyewe watu wangu, wagombea wangu nilisimamia, nilituma watu kabisa bana Dodoma, nilituma mtu anaenda Dodoma, hakikisha asijaze fomu hata mtu mmoja, simamia kujaza, kuwajazia fomu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Morogoro nilifanya hivyo hivyo, Simiyu nilifanya hivyo hivyo, na kule Musoma ni kwa sababu nilivizia, kuna maeneo nilivizia kutokana na mazingira niliyajua. Kwa hiyo kwa sababu nilijiandaa tangu mapema, nilijua kutatokea hiyo FIGISU, na ndio maana nakuta nimefanikiwa kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo FIGISU huko nyuma ilikuwepo, lakini sitaki kuwasemea hao waliosema mimi siwezi kususa kwa sababu mambo yangu nilijua, kwa sababu siasa ni mbinu na siasa ni mchezo ambao unahitaji hesabu. Kwa hiyo mimi hesabu yangu nilipiga na wakashinda, na ndio maana hata hapa Dodoma fikiria mgombea wa hapa wa mtaa huu Mheshimiwa Maki, baadaye ataongea kidogo, aliwekewa pingamizi kwamba chama chake hakina usajili wa kudumu, lakini wanaweka pingamizi huku wakijua katibu mkuu wa chama hiki nimekuja kwenye bunge la katiba kwa tiketi ya kutoka vyama vya siasa, katibu mkuu wa chama hiki nimekuja kuandaa hizi kanuni za serikali za mtaa, nimehusika kwenye kutoa ile zero draft kwenye mchango wa waziri, tumekaa siku 3 hapa Dodoma, lakini anajua kwamba waziri wa TAMISEMI ameandika barua kwa vyovyote ikiwepo na cha kwangu, lakini bado mgombea wa CCM anasema huyu hafai kuteuliwa kwa sababu chama chake hakijasajiliwa, na akaondolewa. Dasi akakubaliana hivyo, akaondolewa, akasema nimeangalia kwenye orodha ya vyama vya siasa hiki chama hakipo, wakamuondoa. Nikasema kwa sababu niliwajua, nikavamia mwenyewe, nikatuma mtu akaja hapa, tukashughulika na hiyo, wakamtema, akarudishwa kwenye game. Kwa hiyo hapa Dodoma niliweka wagombea wanne. Katika wanne mmoja amefanikiwa kumtupa kwa hiyo FIGISU kwa sababu ile fomu yake iligongwa muhuri wa wilaya. Mmoja tu. Kwa hiyo wagombea wangu wanne nilioweka mimi nimepata asilimia 95 kwa sababu kaondolewa mmoja, watatu wamebaki. Kule Morogoro niliweka wagombea kwenye vijiji kama 37 hivi. Nimepata vijiji 15. Ni zaidi ya asilimia 49 48. Lakini katika vitongoji 106 nimepata vitongoji 42. Kwa hiyo mimi nimefanikiwa katika maeneo yote ambayo nilikosimamia, kwa sababu nilikuwa na watu wachache, lakini hao wachache niliwasimamia na sehemu kubwa nimefanikiwa.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha.
Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.